Sana kwa ajili yako. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu Baba Askofu Malasusa, baba yetu Baba Askofu Sima, baba yetu Baba Askofu Alex Mkumbo kwa kuwa nasi mmekaa muda wote huu kwa ajili ya tukio hili. Mnaweza mkaona ni kwa kiwango gani mmelipa umuhimu jambo hili. Lakini wapongeze na kuwashukuru pia kwaya zote. Kweli mmefanya uinjilisti. Nawapongeza sana. Sasa nyimbo walikuwa wanaimba vizuri na mimi napenda uimbaji. Sasa nikasema kanisani hamna ugeni rasmi bwana, mgeni rasmi ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana uliona nikaondoa koti na katibu mkuu wangu tulikuwa tunaimba wote JV, basi tukaona tukawaunge mkono. Na nimpongeze na kushukuru ndugu yangu Ambwene. Nyimbo zako bwana ni mahubiri. Nakushukuru sana. Na nilikuwa nampa siri aliyeniletea, nilikuwa nasubiri niulize collection, lakini kabla sijaja nikaletewa pale. Nikamwambia umenisaidia kwa sababu ziko nyimbo nyingi. Mke wangu huwa anapenda sana nyimbo zako na huwa anaweza kugandisha mahali hivi, tunaweza tukausikiliza wimbo mmoja mpaka asubuhi. Nikimuuliza anasema huyu anaimba neno la Mungu. Kela kusaje marafyale. Akupege nurutengano lwako. Nimemgusa na baba askofu. Kela kusaje nongwe. Atuganile, atuganile. Aya, kwa jinsi jambo hili lilivyofanyika leo, huku mimi nikiwa bado nina leo tarehe 4, bado nina siku 10 tu kusoma bajeti. Na uona mkono wa Bwana, bajeti ya serikali mwaka huu itakuwa nzuri sana. Maanake hapa ni cash, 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 cash. Baba Askofu, nashukuru sana kwa tukio hili uliloandaa. Hapa naona keshi tu, kwa hiyo naiona bajeti ya serikali ya mwaka huu itakuwa na baraka zake, kwa sababu mliniamini na hapa nishikeshike mafungu hapa. Kwa hiyo naiona hata bajeti ya serikali itakuwa njema sana. Kwa sababu niliongea Kinyaturu tu, sikuongea Kinyiramba. Yaani kwa bajeti hii na huku nina jukumu la kusoma bajeti, ingekuwa enzi zile tunachuma uyoga. Tulikuwa tukipata uyoga tu na kuga kilise kilise ngende ngende ndikeni ya yinge tena wao. Imeongezeka na nyingine. Kwa hiyo mmetuanzishia vyema. Ni natoa salamu hizi ili warekebishe rekebishe ili nitaje ile hesabu ya mwisho. Nitaje ile hesabu ya mwisho. Lakini kwa kuwa pia natakiwa kusema, ngoja nianzie lile la kusema kabla ya kutaja kazi yenu. Maanake naweza nikataja ya kwenu tu, Baba Askofu akawa excited akatoa baraka, kumbe mimi bado sijataja ile ya kwangu. Wewe anaweza akatamka neno la baraka kabla sijataja ile ya kwangu. Mheshimiwa Baba Askofu, kama tulivyosema sisi tutatengeneza kamati. Kwenye mchango wangu nitaongeza na mchango wa marafiki ambao tunatarajia kuwashirikisha. Moja, tutamshirikisha mbunge pacha, mbunge mwenzangu wa Iramba Mashariki. Mimi niko Iramba Magharibi, yeye yuko Iramba Mashariki, ndugu yangu Francis Isaac. Na kwa sababu mwenzake Kingu alishataja milioni 1, na yeye tutamuomba atoe hiyo moja. Tutawashirikisha wabunge wa viti maalum wawili, Aisha pamoja na Martha, na wenyewe moja moja.
Zinakuwa 3. Tutawashirikisha wabunge mapacha wa Manyoni Mashariki pamoja na Manyoni Magharibi. Milioni moja moja inakuwa 5. Na sisi tulikuwa watano hapa tuliokuwepo. Wabunge wako watano pale na mimi wa sita. Wabunge watano. Wabunge watano kila mmoja, na hawa ni wabunge wenye connection nyingi sana bungeni. Mmoja anatokea mashariki sana, mwingine anatokea kusini sana, mwingine anatokea magharibi sana. Wengine wanatokea hapa katikati. Tuna marafiki wengine, na baba askofu unakumbuka pia na wadogo zangu wale naibu waziri na juzi tulikuwa nao, na marafiki zangu mawaziri. Kwa hiyo tunawatafuta marafiki wengine kama wasiopungua 15. Wakitupatia milioni moja moja tunapata 15. Na hili ninalolisema hata si baya, kwa sababu hata baba askofu mwenyeji wetu hapa aliweka kikapu, rafiki zake wakamuunga mkono. Kwa hiyo hii hata si tumesema tutachukua mfano. Kwa hiyo tutapata kama 15. Tukichukua na ya wabunge watano ile nyingine inakuwa 20. Lakini kwa sababu nimependa sana hii karatasi ina cash. Hii hapa ina cash. Hii ina cash. Na aliyetoa cash kubwa kubwa hivi baba askofu ilishafika kama milioni 3 hivi. Haya, kwa mimi nitachangia shilingi za Kitanzania, si nimeshamaliza. Nitachangia shilingi za Kitanzania, shilingi za Kitanzania. Shilingi za Kitanzania milioni 5. Songera siki songera baba askofu. Songera, songera toto. Wajifia mnyampa, wajifia, wajifia sana. Wajifia. Mungu sana kwa ajili yako, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu Baba Askofu Malasusa, baba yetu Baba Askofu Sima, baba yetu Baba Askofu Alex Mkumbo, kwa kuwa nasi mmekaa muda wote huu kwa ajili ya tukio hili. Mnaweza mkaona ni kwa kiwango gani mmelipa umuhimu jambo hili. Lakini wapongeze na kuwashukuru pia kwaya zote. Kweli mmefanya uinjilisti. Nawapongeza sana. Sasa nyimbo walikuwa wanaimba vizuri na mimi napenda uimbaji. Sasa nikasema kanisani hamna ugeni rasmi bwana, mgeni rasmi ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana uliona nikaondoa koti na katibu mkuu wangu tulikuwa tunaimba wote JV, basi tukaona tukawaunge mkono. Na nimpongeze na kushukuru ndugu yangu Ambwene. Nyimbo zako bwana ni mahubiri. Nakushukuru sana. Na nilikuwa nampa siri aliyeniletea, nilikuwa nasubiri niulize collection, lakini kabla sijaja nikaletewa pale. Nikamwambia umenisaidia kwa sababu ziko nyimbo nyingi. Mke wangu huwa anapenda sana nyimbo zako na huwa anaweza kugandisha mahali hivi, tunaweza tukausikiliza wimbo mmoja mpaka asubuhi.
Kimuuliza anasema huyu anaimba neno la Mungu. Kela kusaje marafyale. Akupege nurutengano lwako. Nimemgusa na baba askofu. Kela kusaje nongwe. Atuganile, atuganile. Aya, kwa jinsi jambo hili lilivyofanyika leo, huku mimi nikiwa bado nina leo tarehe 4, bado nina siku 10 tu kusoma bajeti. Na uona mkono wa Bwana, bajeti ya serikali mwaka huu itakuwa nzuri sana. Maanake hapa ni cash, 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 cash. Baba Askofu, nashukuru sana kwa tukio hili lililoandaa. Hapa naona keshi tu, kwa hiyo naiona bajeti ya serikali ya mwaka huu itakuwa na baraka zake, kwa sababu mliniamini na hapa nishikeshike mafungu hapa. Kwa hiyo naiona hata bajeti ya serikali itakuwa njema sana. Kwa sababu niliongea Kinyaturu tu, sikuongea Kinyiramba. Yaani kwa bajeti hii, na huku nina jukumu la kusoma bajeti, ingekuwa enzi zile tunachuma uyoga. Tulikuwa tukipata uyoga tu na kuga kilise kilise ngende ngende ndikeni ya yinge kinawa watu hapa. Imeongezeka na nyingine. Kwa hiyo mmetuanzishia vyema. Ni natoa salamu hizi ili warekebishe rekebishe ili nitaje ile hesabu ya mwisho. Nitaje ile hesabu ya mwisho. Lakini kwa kuwa pia natakiwa kusema, ngoja nianzie lile la kusema kabla ya kutaja kazi yenu. Maanake naweza nikataja ya kwenu tu, Baba Askofu akawa excited akatoa baraka, kumbe mimi bado sijataja ile ya kwangu. Wewe anaweza akatamka neno la baraka kabla sijataja ile ya kwangu. Mheshimiwa Baba Askofu, kama tulivyosema, sisi tutatengeneza kamati. Kwenye mchango wangu nitaongeza na mchango wa marafiki ambao tunatarajia kuwashirikisha. Moja, tutamshirikisha mbunge pacha, mbunge mwenzangu wa Iramba Mashariki. Mimi niko Iramba Magharibi, yeye yuko Iramba Mashariki, ndugu yangu Francis Isaac. Na kwa sababu mwenzake Kingu alishataja milioni 1, na yeye tutamuomba atoe hiyo moja. Tutawashirikisha wabunge wa viti maalum wawili, Aisha pamoja na Martha, na wenyewe moja moja, zinakuwa tatu. Tutawashirikisha wabunge mapacha wa Manyoni Mashariki pamoja na Manyoni Magharibi, milioni moja moja inakuwa 5. Na sisi tulikuwa watano hapa tuliokuwepo, wabunge wako watano pale na mimi wa sita, wabunge watano. Wabunge watano kila mmoja, na hawa ni wabunge wenye connection nyingi sana bungeni. Mmoja anatokea mashariki sana, mwingine anatokea kusini sana, mwingine anatokea magharibi sana. Wengine wanatokea hapa katikati. Tuna marafiki wengine, na Baba Askofu unakumbuka pia na wadogo zangu wale naibu waziri na juzi tulikuwa nao, na marafiki zangu mawaziri. Kwa hiyo tunawatafuta marafiki wengine kama wasiopungua 15. Wakitupatia milioni moja moja tunapata 15. Na hili ninalolisema hata si baya, kwa sababu hata Baba Askofu mwenyeji wetu hapa aliweka kikapu, rafiki zake wakamuunga mkono. Kwa hiyo hii hata si tumesema tutachukua mfano. Kwa hiyo tunapata kama 15. Tukichukua na ya wabunge watano ile nyingine inakuwa 20. Lakini kwa sababu nimependa sana hii karatasi ina cash, hii hapa ina cash. Hii ina cash.
Na aliyetoa keshi kubwa kubwa hivi baba askofu ilishafika kama milioni 3 hivi. Haya, kwa mimi nitachangia shilingi za Kitanzania, si nimeshamaliza. Nitachangia shilingi za Kitanzania, shilingi za Kitanzania. Shilingi za Kitanzania milioni 5. Songera siki siki songera baba askofu. Songera, songera toto. Wajifia mnyampa, wajifia, wajifia sana. Wajifia.